Kabisa napenda kukukaribisha mgeni rasmi pamoja na wageni wetu wote mliofika hapa siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa hii huduma yetu mpya ya bima ya kilimo. Tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuipa umuhimu shughuli yetu kwa kujumuika nasi siku hii ya leo. Tunasema karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, Strategis imekuwa ikitoa huduma za bima katika soko la bima kwa takribani zaidi ya miaka 20 sasa. Na katika kipindi hiki tumeweza kuwa na uaminifu mkubwa kwa wateja wetu na kufahamika pia kwa huduma zetu nzuri. Pia Strategis imekuwa mstari wa mbele katika kubuni huduma au product mpya ambazo zinakidhi mahitaji ya wateja wetu. Kwa mwaka huu, hii ni product yetu ya pili kwa uzinduzi. Kama utakumbuka, mapema mwaka huu Kamishna, tulikukaribisha kwenye uzinduzi wa product yetu ya Container Insurance. Na hivyo basi leo tuna furaha kubwa sana kuongezea kwenye huduma zinazopatikana Strategis. Na hapa tupo kama tulivyosema kwa kutambulisha kwenu na kuzindua product yetu mpya kwa ajili ya wakulima. Ndugu mgeni rasmi, ripoti za wachumi zinaelekeza kwamba uchumi wa nchi yetu unazidi kuimarika na unatarajiwa kuendelea kukua kwa wastani wa asilimia 5 mpaka 6 kwa mwaka. Sekta ya kilimo ni sekta mojawapo ambayo inatarajiwa kuchangia ukuaji huu. Na kwa ripoti za uchumi zinasema kwamba mwaka 2021 sekta hii ilichangia asilimia 26 ya kipato cha nchi, yani GDP. Tuna nafasi kubwa ya kuongeza uzalishaji kama nchi katika sekta ya kilimo. Na hivi karibuni tumeona jitihada mbalimbali za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo ziko kwa ajili ya kuboresha sekta hii. Uwekezaji pamoja na mipango iliyofanyika na inayoendelea kufanyika imewapa wadau wa sekta hii matumaini makubwa ya uwezo wa sekta hii kuendelea kukua zaidi.
Product hii moja kwa moja inakwenda kwa target wakulima, lakini ni wakulima ambao wako kwenye vikundi, kwa sababu kwenye vikundi ni rahisi kwanza kuwafikia na pia inapunguza gharama. Lakini tutaangalia pia baadhi ya benki na baadhi ambao wanatoa mikopo, tutaangalia vikundi na vyama ambavyo pia, kwa sababu wakulima wana vikundi vyao vile vile ambao vinasaidia katika kusukuma masoko na baadhi ya bidhaa kwenye nani. Pia baadhi ya tunaangalia uwezekano wa kuweza kushirikiana na baadhi ya makampuni ya simu, na tumeshaanza mazungumzo, na tukiwa tayari pia nafikiri tu ni kwenye uzinduzi, mheshimiwa, tutakukaribisha vile vile.
Aina mbili za bima. Ya kwanza ambayo tunasema NH kwa lugha ya kigeni, ambayo yenyewe lengo lake kuu ni kuangalia mavuno ambayo mkulima anatarajia.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema hadi tunafanya ufunguzi wa bidhaa hii mpya kabisa sokoni na vile vile kutuwezesha kufika hapa tukiwa na afya njema. Lakini ya pili nimpongeze au niipongeze kampuni ya Strategis kwanza kwa kuwekeza katika kutengeneza bidhaa ambazo zinahitajika na soko letu. Kama mlivyosema wenyewe, hivi karibuni mlifungua container, naita container nini? Container insurance ni bidhaa mpya kabisa, ni ubunifu mpya. Leo mmefungua bidhaa ya Mtetezi Insurance, ni bidhaa mpya ya kilimo. Kwa hiyo niwapongeze sana wakurugenzi pamoja na wafanyakazi kwa ubunifu, hongereni sana. Lakini ya pili ni sensitive kwa sababu bidhaa hii inapoingia sokoni isije ikapata sura ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri tukatengeneza image nzuri, kwa sababu tunaenda kutuhudumia watu ambao wanaichangia taifa hili zaidi ya asilimia 39 ya GDP. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kuona ni wengi na ni muhimu, ni soko muhimu. Ninaamini Kwa ubunifu mlionao na kwa uzalendo mlionao Strategis, mnaweza kutusaidia kuwafikia wakulima wengi kama mlivyoonyesha kwenye presentation yenu, groups zile za wakulima. Mkiweza kuwacapture wote kwa muda mfupi, mnaweza kufika wakulima wengi. Kwa hongereni sana tena kwa kubuni bidhaa za kilimo. Mamlaka ya usimamizi wa bima vile vile inaendelea kufanya kazi ya kuratibu na kukaa karibu na wadau mbalimbali kwenye soko. Kama nilivyosema awali, ni rai yangu kwamba hakikisheni mnatoa elimu kwa wakulima umuhimu wa bima hii kwa mustakabali wa shughuli zao za kila siku za kilimo.
Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.